Niajeni watu wangu, karibuni tena katika Bangu Radio katika shughuli yangu, na leo tuko na Saimo. Saimo, ningependa uambie watu jina yako na shughuli yenye unachapa sahi.
Okay, jina yangu ni naitwa Simon Mwangi na jina ya kazi pia najulikana sana kama Okelo. Ukinitafuta Okelo kwa mpira, kwa workshop za mpira hutanikosa, utaletwa mpaka mahali niko. Sisi wanga ndio tunashughulika na hii mambo ya kushona hizi ball hapa Laiti Kariobangi. Najua hii ni talanta tu, yani ilikuja tu, Mungu alileta Kenya. Unajua watu wengi hawakuwa wanajua vitu kama hizi zinaweza shonewa hapa Kenya.
Eh.
So
Juu.
tukagundua hii ujuzi na pia tukafunza wengine na ndio hii tunaendelea nayo hadi saa hii.
Simon, sasa hii shughuli ilianzaje?
Yes.
Ulikuwa unajua ama ulikuwa unatamani ama ulifunzwa pia?
Nilifunzwa pia na wazee wa kitambo wenye walikuanga, kuna kampuni moja ilikuanga industry area, ilikuanga ya mzungu, ilikuanga inajiita Adidas. So wale wazee walikuanga huko wakati hiyo kampuni ilihama ikaenda kwao. Hao wazee walikuja Laiti wakafungua kampuni zao, ndio wakatufunza pia. Sasa ndio pia sisi tunaendelea,
Oh, pia wewe sasa ukawa mmoja wa wale walifunzwa.
nikawa pia ndio hiyo. Sasa
So after kutoka hapo, after kufunzwa ukakuja.
after kufunzwa nikajua, na pia nikafanya kazi nao wazee nikiwafanyia kazi. Ilikuwa ni changamoto kubwa pia, kabla ujue kushona mpira si ati ni kazi rahisi.
Si rahisi.
Ni kazi ngumu, unashona, unabomoa, unaambiwa hujashona vizuri, unabomoa. So tulienda hivyo mpaka tukazoeana, tukajua mpaka kufanya repair mpira kama imeharibika inaletwa tunatengeneza. Na si ati ni mpira tu peke yake, kuna type mingi pia tunashonanga. Kuna volleyball, hiyo tunaitanga volleyball 18, na tuko pia na mpira ingine ya watoto pia. Kama hiyo unaiona hapa hivi ni football. Hii ni ya watu wazima.
Hii ni ya football.
Hii ni football ya watu wazima, na kuna za watoto pia, na pia tunashona pia madem, kuna netball. So ile ball mtu anataka pia tunamshonea, na pia ile jina unataka tunakuprintia.
Mna print mpaka jina?
Tuna print mpaka jina, si unaona kama hii hapa hivi imeprintiwa. Sasa inakuwa smart hivyo.
Yeah.
Alafu sasa ndio tunatafuta soko.
Hii ni kazi nzuri sana. Alafu ni nini ilikumotivate kuweza kuendelea kushona mipira?
Ni kuona niliona kupata kazi ni ngumu hapa Kenya, hata kama umesoma pia uko na makaratasi, lakini ikabidi tuingie tu kwa jua kali juu sasa unaona kabla utafute kazi mara unafukuzwa, aenda kuje kesho, na uko na talanta yako kwa mkono. Sasa inabidi tu kae chini uendelee tu na hiyo, Mungu akikujalia tu, lakini tunaona ni kama inatusaidia juu inatulipia nyumba.
Inalipa?
Inatulipia nyumba, tunakula na maisha inaendelea. Hata kama tulikuanga watu wabaya kitambo, tuliwachanga hiyo mambo ndio tukaingia mambo ya hii mpira.
So mkaweza kujikeep busy.
Tukaanza tu kujikeep busy hapa hivi, lakini by that time ilikuwanga ni maboys wa mademo walikuwanga wanaogopa sana kujifunza hii kazi. So tulianza tu kuwapembeleza, wanakuja wanajidunga vidole, wanaona hiyo ni kazi ni ya wanaume, anasikia mkono uchungu.
Ya wanaume.
Saa ilikuwa changamoto kuwapembeleza mpaka ikafika wakakubali. Ndio unaona pia wamekubali, ndio hawa tuko nao hapa na wamevumilia. Ni watu pia haitakangi hii kazi pia haitakangi mtu ana mafikirio mingi sana.
Una focus.
Una focus tu na kitu moja. Si ati mara uko huku mara uko huku. Unakaa tu mahali pamoja juu ukianza kufikiria mambo mingi unaweza shona ile kitu hakuna.
Hakuna.
Na tunataka unashona ile kitu huwezi ona uzi, si unaona kama hiyo huwezi ona uzi. Lakini ukiwa na mafikirio mingi hujakaza, unastukia ukiweka hewa imetoka,
Auoni. Inatoka.
inatoa uzi huku hivyo nje. So ndikio unasikia kama umeingia hapa hivi mkasikia tumenyamaza, Mtu ana focus tu na kazi yake.
Sana hizi materials mnatoanga wapi kiufupi?
O, material yenyewe hizi wanga ni ngozi, hiyo wanga ni leather. So ikiwa leather ya ng'ombe, kuna kampuni wanga zinatengeneza leather, so mnazielewa kama industrial area huku nini pande ya Athi River. So kuna wenye wanatuuzianga huku tao.
Oh.
Sasa wanatuuzia, tunakuja tunafanya backing nyingine iko pale nje, sijui kama umeona inawekwa vitambaa.
Nimeviona.
Alafu tunapeleka kwa mashini na katoa hizi pattern.
Simon, tunaona hii ni shughuli nzuri sana na tungependa, unajua kuna vijana hapo nje, mtu ametulia kwa base, hana job, kazi ni kukopakopa, kazi ni kuiba. Ungependa kumwambia nini?
Au maboys wako huko nje tunatamani pia wakuja wajifundishe hii kazi. Ingawaje pia sisi hatubaguangi. Ukijitolea ukuja ujifundishe, tutakaa chini tutakuelezea sheria zetu hapa. Na lazima pia utatoa kitu kidogo ya mwalimu, juu mwalimu pia hawezi kukufundisha bure. Juu hii ni inaitangwa piecework. Ile kitu umeshona ndio unalipwango nayo. So speed yako ndio
Ndio itadetermine.
So wakati uko na mwanafunzi lazima pia nakutolea kitu kidogo. So tunaambia hao watu hao maboys wako nje wakuje wajifundishe hii kazi, sio kazi mbaya. Hii ni kazi unaweza jikimu nayo pia, unaweza pata pia pesa pia, ununue ngozi yako na ushone mpira zako na uende soko. Sio lazima ati ukae mahali ati umeandikwa. Unaweza jishonea yako kwa nyumba kama hizi mbili na uende kwa soko bila kusumbuana na mtu. So hao maboys, ile changamoto inakuanga na maboys ni wamezoea vitu za haraka haraka.
Za haraka ya.
So ukiambia boy akuja, wanakujanga wanakaa, mtu unaona ni kama ameboeka sana. Lakini hii si ati unakuja unajua na siku moja.
Hauwezi jua.
So unapata mtu amekaa base, anafikiria tu mambo ya jaba huko nini. Sasa ukikaa chini nafaa unaweka akili moja wapi ile kitu imekuleta, unaona. So ukitulia hata kama ni wiki mbili, itakuwa imekuingia kichwa na utakuwa unaendelea na utaipenda sana. So hao maboys tunawakaribisha pia, hatujawakataa, hao ndio wamekataa kukuja. Wakuja tuje pamoja.
Waambie uko wapi sasa ili wakuje.
Mimi niko hapa Bangu, Kariobangi, kama mnajua Landmark. Ukishafika hapo Landmark kuna hostel inajitanga BD Stores. Ukishafika hapo utauliza mahali pa National Mpira ni wapi. Utapandishwa tu hapo juu kwa Mushiri Advocate. Mimi utanipata hapo. Ukiuliza Okelo utanipata mimi hapo hivi.
Sawa.
Nitakufundisha.
Asante sana Simon.
Safi.
Nashukuru sana.
Safi safi.
Haya.